Mama Ida, mimi nimekuelewa. Nafikiri hili jambo nitakaa nizungumze naye na pia nitachunguza kwa ukaribu sana ili nijue naitatua vipi, kwa sababu lisije ikatugombanisha sisi majirani, na sio jambo zuri hilo.
Ni kweli, ni kweli. Sawa jirani yangu, nimeandaa chakula kidogo, kwa hiyo twende tukapate chakula basi.
Hamna Mama Ida, wala usijali. Mimi kuna sehemu kidogo natakiwa niwahi hapo, kwa hiyo hapa ni nyumbani. Wakati mwingine inaweza nikaja nikala, haina shida Mama Ida.
Sasa jirani yangu, isije ikawa ndio mwisho wa kukanyaga hapa, kwa sababu nimeongea hivi.
Ndio.
Sisi ni majirani na mi huwa ninapenda kumwambia mtu ukweli.
Hamna, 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 wala usijali.
Sawa jirani yangu, nashukuru.
Yele, yelelele, family friend, familia.
Ila Kanani, kitambo sana ndugu yangu. Sema sawa. Huko ulipokuwa ulikuwa unafanya mishe gani?
Mi bado nasoma.
Hmm?
Nasoma.
We. Mpaka leo hii?
Hauna shangaa nini?
Ah! Bwana hongera. Mimi bwana nikwambie tu kitu reality kabisa. Kipindi kile kile tu ambacho tumeachana pa. Na mimi shule nikafanya. Mimi mwanangu nilichoka kwanza swala la kukaa chimbo. Kwa sababu nilichokigundua wakati mwingine sisi wengine tunafanya malengo ya watu wengine. Unaenda kusoma kwa sababu baba anataka, mama anataka, lakini wewe mwenyewe kichwani mwako hamna kitu. Kwa mimi niamua kwa mkweli tu kwamba nisitake mpaka ni yani wazee wapate gharama za ada zao kupoteza bure tena baadaye tuanze kusumbuana, nikaamua niachane nao. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mpaka leo umekomaa unasoma, nikwambie hongera.
Hivi toka umerudi ushapafahamu kanisani?
Ndiyo, na naendaga.
Mapendeza mwenyewe na gauni yako kushonesha.
Asante.
Ila mimi kanisani bwana, mimi labda niwe na marafiki zangu, ila tu mimi mwenyewe niamke tu asubuhi au nijiandae niende kanisani. Ah, unajua kanisani bwana, watakuwa kuna vibes yale mapambio, kwaya zile, ukigeuka huku unamuona mwenzio, ukirudi huku, yani lile vibe haya, yani lazima muone Mungu kwa kweli. Ah, kwa kweli kwenda mwenyewe tu.
Mm-mm. Usifike huko bwana.
Hapana kwa kweli.
Hivi yule mchumbako kipindi kile utotoni alikuwa anaitwa nani vile?
Yule Mape.
Ehe, Mape.
Kwani umeniuliza?
Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi gani?
Yaani unamaanisha
Kazi.
Kazi? Ah. Yaani si unamaanisha kazi? Sasa nisikilize ndugu yangu, wewe si upo na si umesema ndo umerudi? Upo sana, utanijua tu vizuri. Mimi nafanya fanya tu vimishemishe vya hapa na pale nini, ila achana nayo hayo, sio muhimu. Mimi ndugu yangu, lengo kabisa la kukuita kutaka kuonana na wewe, unakumbuka ile siku ile pale uliponikuta na yule nani yule ambao tumekuwa kwa naye Ida, ehe.
Ida.
Sasa bosi wangu wewe, si unajua pale uliweka kidogo kadhamana pale siku ile, si ulikuja ukampona pale ukaondoka naye, alafu kaniambia nini?
Ah, wewe ndugu yangu sikiliza. Mambo ya Ida kwanza hapa tuachane nayo. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Ida ni mtu mmoja ambaye ana malengo marefu, halafu kwao kwanza wanajifanya wanasheria kibao. Yaani huwezi amini kwa urafiki ambao nilikuwa nao mimi na Ida tangu utotoni mpaka leo nikipita pale, hata kama nikimsalimia mama akaanza kunitolea kama shiti, anaongea ongea sana. Sasa mimi zile naona wewe uachane nazo, sababu zinaweza zikakusababisha hata matatizo.
Nilikutana naye Alikuwa kama ananitakataka hivi na akawa ananiambia eti anataka kunioa. Siku zote hizo alikuwa ananisubiria mimi. Nikamshangaa.
Na ukamwambiaje?
Unajua mimi changamoto ni mama. Mamangu ni mkali mno. Na hapendi vitu vya kijingajinga. Mama muda wote ananichunga. Hata kule nilipokuwepo shuleni, mama aliniwekea hadi msimamizi, ambapo kila nitakapolala yule msimamizi lazima nichunguze. Na hata hivi nilivyorudi, mama muda wote macho yake yapo kwangu. Hivi unaweza ukaamini kama sijawahi kukutana na mwanaume mimi?
Hujisikii vibaya? Yaani unajisikiaje kwanza hivyo ukijifikiria, ukijiangalia? Mate anapita kweli, hata chakula ukiwa unasikia ladha yake.
Utapoteza hata uaminifu hapa mtaani, utachafuka jina lako. Achana naye.
Nisikize Kanani, sasa nikwambie. Mimi nimekuelewa. Wewe fanya kitu kimoja muhimu. Wewe pita. Chwing. Ukishamaliza kupita, maliza kila kitu, yani kipindi chako kiishe kabisa. Alafu niache na mimi nije kupita. Sasa mimi nataka nikae pale, inawezekana leo nikafanya makazi ya milele. Na hisi utakuwa umenielewa hapa. Sidhani kama kuna shida hapa ndugu yangu. Nini sasa? Nini umepoza nini?
Sawa sawa.
Fanya hivyo mzee. Mbona poa poa babu, vipi?
Kawaida kawaida.
Mimi nilishakuelewa na ndio maana nikasema nimekuelewa. Fanya hivyo sasa. Ile namba ibaki nayo. Namba mimi wala usinipe. Baki nayo. Au sio? Hizi hapa.
Yaani mimi nipite au nimemwelewa tofauti? Kumbe kijiji kishaharibika. Yaani mimi nipite, alafu yeye aje naye apite, aweke makazi, ikiwezekana eti aoe. Sasa yule atakuwa ni shemeji yangu. Hapa kuna mmomonyoko wa maadili.
Najua niko sawa tu.
We nawe. Hebu na mwenzio kijana, watu wamekusubiria toka umeenda mpaka umerudi. Fikirie.
Namuogopa sana mama. Naheshimu sana msimamo wake. Kwa hiyo siwezi nikamvunjia heshima.
Yele, yelelele, family friend, familia.
Kanani,
Naam.
kwa jinsi nilivyokutana na Mama Ida na kukaa na kuzungumza naye,
Bora tusingejuana,
kama una malengo na Ida
family friend become enemies.
ni vyema ukaachana naye.
Kweli marafiki ndo maadui, leo nami
Wazazi na walezi wengi
yelele yelele,
mmekuwa mkikatili ndoto za watoto wenu kwa sababu tu
ah baba we, ah mama we,
ya kufikiria maisha ambayo nyinyi mliyapitia.
rafiki yangu adui eh mama we, eh baba we, we kaka, we dada.
Halo dada.
Kweli chenye mwanzo hakikosi mwisho.
Safi. Dada.
Yelele
Yaani hapo mimi kwa maneno nimeyasikia kuhusu Mape.
Tunapotezana badala ya kuongezana.
Yaani kumbe yeye kipindi chote anachokaaga kimya, hanitafuti. Mimi nampigia simu, namtumia meseji, namwomba tuonane. Kumbe yeye mwenzangu hata hana hata malengo na mimi.
Yamepotea,
Nimesikia eti ana malengo na Ida. Kumbe toka vile kipindi kile sisi wadogo alikuwa bado anamtakaga Ida mpaka leo.
Mimi nina imani kabisa malezi ambayo wewe ulinipa unayajua. Sasa sidhani kama ninaweza nikaenda kumchezea Ida. Na ukisema niachane na Ida, nidili na wanawake wengine, hao ndo nitaenda mimi kuwachezea sasa, kwa sababu sitakuwa na mapenzi ya dhati kwao.
Yaani hanijui mimi, nitamkomesha. Aya, sawa dada. Aya. Yaani huyu Mape hajui mimi mitego niliyomwekea. Angukia pabaya. Nitamkomesha huyu mpaka atajuta kunijua. Mimi kujishusha kwangu kote, kumtafuta tafuta, anchukulia poa kabisa. Yaani ya tutakomeshana mimi na yeye, tutaona.
Umezungumza vyema Kanani. Hivi unajua ni kwa nini tokea nimeachana na shangazi yako sikuwa mwanamke mwingine? Ni kwa sababu nilithamini sana hisia zangu kuliko ukweli halisi. Nilikurupuka na kuchukua mwanamke kuweka ndani, sikumchunguza vyema. Hivyo hivyo sitaki wewe upotee Kanani. Huyo Ida mliachana toka mpo wadogo. Leo mmekutana siku mbili tatu, unataka uingie kwenye mahusiano. Mchunguze kwanza. Lengo langu sitaki uharibikiwe. Nimekulea katika misingi mizuri sana, sitaki udumbukie sehemu mbaya Kanani. Hilo ndo lengo langu, si kwamba nakunyima kuingia katika mahusiano, la hasha. Tuliza kichwa, sawa Kanani?
Mama, kwanza za siku Shikamoo.
Nzuri. Marahaba, karibu.
Nashukuru.
Bwana mama, mimi nimekuja. Ujio wangu ni nimekuletea habari moja. Unajua tangu utotoni mimi na Ida tumekuwa ni watu ambao tuko karibu sana, na umetulea katika maadili mazuri ya kiustaarabu kabisa, japo mimi kubahatika kuishi kwenye mikono yako moja kwa moja, lakini una malezi ambayo pia na wewe na mimi ulinipa. Sasa siwezi kuona wewe unaharibikiwa au Ida anaharibika, mimi nikakaa kimya. Ni katazo ambayo ulitukataza katika malezi yako. Sasa kuna huyu kijana anaitwa Mape. Huyu Mape namuona kama ana nia nzuri kabisa na Ida. Kwanza mfumo wake wa maisha mimi binafsi sijauelewa tangu nilivyorudi. Sasa nimemuona kama anaanza kuwa na ukaribu na Ida.
Ana,
Be,
samahani sana kwa kuchelewesha.
usijali.
Meseji yako kweli imenishtua. Hivi umeweza kushika mimba kirahisi namna hiyo?
Samahani mama, Ida nimemkuta.
Unaniulizia mimi unataka nini?
Usije ukaja nyumbani bila mawasiliano,
Sawa, usijali.
maana anko wangu amerudi, sitaki ajue na mahusiano yoyote yale.
Halo mama. Hapa dukani kuna foleni.